Nasema kuwa tuko tayari, yupo ange kabisa, na papo hapa anapuliza kipenga chake. Karibu sana popote pale ulipo, ikiwa ni ligi kuu nchini Kenya raundi ya 23, wapo nyumbani the Glamour Boys Shabana wakiwa wamepiga pamba yao nyekundu juu chini, ikiwa wageni wao leo Kakamega Homeboyz Abana Bengo wamesafiri zaidi ya kilomita 170 kuweza kuvana na Shabana. Moses Mudavadi, huenda tukaiona njano na njano imetoka. Fanuel Ogwango Mire imeonyesha kadi ya njano mwalimu Marco Kola, ikiwa ni njano ya kwanza kwa amejitangulizia mwenyewe, akaliwa na kukwatuliwa pale uzuri, naye mwalimu Marco Kola ambaye dhamira yake ilikuwa ni kucheza mguu wala sio mpira, na amepata kadi ya njano. Anaileta Brian Michira Migira, ameikosa ndani huku, cheza kichwa na kosa lango. Elvis Osoko Chieng ambaye yupo chini alimimina ndani uzuri Brian Michira Migiro akatoka langoni na kukosa Simon Masaka Mwamboga, akakutana nao Elvis Osoko Chieng mkono ule wa kulia. Au wataendea tekniki yake Brian Michira Migiro M10, huenda ameachiwa Msaga. Jairus Msaga amepangua Masaka, amejinyoosha kweli kweli Masaka na kuweza kuokoa shuti lake kipa yule Simon Masaka Mwamboga na kuweza kuokoa mikiki yake Jairus Msaga Mnyambo. Kona nyingine tena naletwa ndani kule, Simon Masaka ametoka langoni na amekosa. Elvis Osoko Chieng anafungua kaunti yake ndani ya Shabana na kuwanyanyua wanatore Bobe. Ni mwaka wa furaha tu, wamefungua mwezi wa tatu kwa furaha kubwa. Uwe na kisukari, walikuwa wamefungwa goli moja tu. Alileta M16 ametoka langoni wangu wangu Simon Masaka Mwamboga aliendelea na rani yake na kuweza kumaliza kitu kambani na kuweza kuwapa goli la kwanza. Brian Michira Migiro amewatoka wawili. Brian Michira Migiro leta ndani huko, anakataa. Jairus Msaga bado wanaondoa Homeboyz, amepangua tena Jairus Msaga kutoka milimani Taita kule. Kipa Simon Masaka Mwamboga kutoka milimani Taita kule amekataa. Dakika mbili hizo za nyongeza na kuwanyima nafasi ya kufunga goli la pili the Glamour Boys. Ana nguvu mguuni, second ball zote wanapata ndani ya box ni vijana wa Shabana. Jairus Msaga. Na wakati huo huo Fanuel Ogwango Mire anapuliza kipenga chake kwa shida. Dakika 45 hizo zimetosha, ikiwa wapo mbele the Glamour Boys Shabana walipata goli dakika 32 Elvis Osoko Chieng, lakini ameokoa mara mbili Simon Masaka Mwamboga, lakini alitoka langoni na kukosa mpira akacheza kichwa. Mfungaji wa goli Elvis Osoko Chieng. Mwambia hii ya kipindi cha kwanza tutaihesabu kwa zile window. Amekubali Fanuel Ogwango Mire ambaye anasema tuendelee. Karibu sana tena kwa mara nyingine tena, na kwa Waislamu wote tunawatakieni Ramadhan Karim, Saum Makbul, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Dua zenu ziweze kukubaliwa mwezi huu wa Ramadhan. Huku Keith Mbali the Magician akienda kucheza namba 10. Keith Mbali the Magician! Sajili mpya Oscar Juma ametoka 3K akifunga magoli, ameingia Shabana, ameanza kufunga magoli. Shabana wameanza mwaka huu kwa ubora kabisa, wamefungua mwezi huu kwa ubora kabisa. Rani ya Keith Mbali the Magician akamaliza baada ya kuokoa Simon Masaka, akamaliza nguvu mpya tu, ikiwa imemchukua dakika 4 Na kufunga goli lake la kwanza ndani ya Shabana. Baada hapo wakatetema, wamewatetemesha kama mayele. Nionyeshwa kadi ya njano ni James Ogachi Mazembe, na umeona tactical switch aliyofanya Peter Okidi Kolo yule, ikiwa yeye ndio kamanda. Oscar Juma, Oscar Juma, kitu kimejaa ndani ya kamba ile. Oscar Juma kwa mara nyingine tena, wembe ni ule ule, umemnyoa Simon Masaka Mwamboga. Alienda kudaka ni kama anachezea moto ule, lilionekana kama shuti hafifu, lakini limejaa kambani. Oscar Juma, Oscar Juma alikuwa na nafasi na muda, akapiga shuti la Simon Masaka. Alienda kuidaka ni kama anadaka panzi hivi. Baada hapo akashika kichwa mwalimu mkuu M10 Brian Michira Migiro. Wanafunzi wamebaki wanatabasamu tu bila kupoteza, wakiwa walishinda mara sita na kusare mara sita. Kadi ya njano imetoka. Mechi ya pili anaonyeshwa kadi ya njano na wamepatikana Kakamega Homeboyz. Walikuwa na Joanna, alisema kuwa anajua style of play yao Francis Baraza. Brian Michira Migiro! Ni M10, kijana wa Matongo Nyamira, ameachilia fataki na imependeza mpaka Massachusetts kule. Fahari ya wanashabana, M10 akipewa njano yake kwa kutoa jezi, lakini miguu ya meza imekamilika. Magoli 4 Shabana, amini usiamini. Pembeni aliachiwa uzuri, akakaa chini Brian Michira Migiro, ukadunda mbele yake Simon Masaka Mwamboga tena. Alitumia nguvu kweli kweli, ameenda kulala Masaka, lakini ukadunda mbele yake tu, akaivua jezi yake na kuruka kiunzi huko. Anaingia ndani uzuri Henry Omollo. Henry Omollo nawapa goli la kuvutia machozi hapa, wakipata blanketi wakati kuna kucha. Henry Omollo anapachika goli lake la pili la msimu. Wamesinzia kweli walinzi wale wa Shabana. Aliingia ndani uzuri Henry Omollo akapata nafasi na muda, walinzi wale wakitazama tu. Marco Kola akapita mbele yake kama upepo hivi. Henry Omollo akajaza kitu ndani ya kimia na kufunga goli lake la pili tangia jiunge na Abana Beingo. Oscar Juma! Offside! Offside! Duke Nyamweya Kurio, mfanyi biashara kutoka kaunti ya Nairobi, Fanuel Ogwango Mire anasema 90 zimemalizika. Bado analalama Maxwell Mulili Muchesia akisema kuwa mmeninyima clean sheet, ilikuwa niondoke na clean sheet yangu, lakini Elvis Osoko Chieng anashukuru Mungu. Shabana magoli 4, Kakamega Homeboyz goli 1. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.